Nataka nimalizie kwa kuwapa kwa mfano kadogo sana ambako kalinitokea mimi miaka ya 84 kuelekea 86. Wakati huo nilikuwa kati ya darasa la 4 au darasa la 5. Nakumbuka nilimtembelea baba yangu aliyekuwa kasisi katika diocese ya Mount Kilimanjaro, eneo moja linaitwa Makiba Usariva. Tulikwenda na kaka zangu wanne. Siku moja ilikuwa ya Jumamosi kama jana, kwenye debe la unga ilikuwa imesalia kama kilo 1. Mida ya saa 5 hivi tukasikia hodi, na msimu ule television zilikuwa bado hazijaenea sana. Mzee Saninga alikuwa yuko chumbani anasoma Biblia kwa kujiandaa na ibada ya siku ya Jumapili. Alipokuja yule mama, mimi ndio niko sebuleni, akasema naomba kukutana na mchungaji. Nikaenda nikamwita baba chumbani, baba kuna mgeni. Yule mama, baba baada ya kutoka sebuleni, yule mama hakuwa na muda wa kupoteza. Alimwambia tu baba, sina chakula cha kuwapikia watoto mchana nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba akanigeukia mimi akaniambia, mpe huyu mama unga. Nikaenda nikamnongoneza sikioni, baba imebakia kilo 1 na tutosha sisi wenyewe. Baba akanikazia macho akaniambia, mpe huyu mama unga. Nikatoka na mihasira yangu, nikasimama, nikaenda nikamwekea unga yule mama, unga ukawa umeisha. Yule mama alivyoondoka tu, nikampandia baba huko huko chumbani. Nikamwambia, sasa baba, inakuwaje? Hatuna chakula na muda wa kupika unakaribia. Baba alinitazama tu kwa macho, halafu akaendelea kusoma Biblia. Nikatoka nje nikamfuata dada yangu, nikaanza kumlaumu baba. Mwambia huyu mzee sio kama anajielewa elewa hivi. Basi kama baada ya dakika 10 nikasikia hodi. Nikasema la haula, mwingine tena huyu. Akaingia mama mmoja. Lakini sasa huyu anakuja tofauti, kichwani kuna mzigo amebeba. Amebeba mzigo. Na sikutaka hata kumuuliza ule mzigo ni wa kwetu au ni wa nani. Akauliza, nimemkuta mchungaji? Nikamwambia yupo. Akaniambia naomba niitie. Nikaenda chumbani, badala ya kumwambia baba una mgeni, nikamwambia baba kuna mwingine tena. Baba akatoka sebuleni. This is a true story. Alivyotoka sebuleni akamwambia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa pembeni nataka nifuatilie kila neno. Wale watoto wanoko wanoko kidogo. Nifuatilie kila neno. Akamwambia baba, nimekuletea zawadi, ule wewe na watoto, debe zima la unga. Sisi tumetoa kilo 1. This is a true story. Kati ya miaka 84 86. Baba akaniambia pokea ule unga. Nikapokea kwa sura sasa ya kuchangamka. Nikaenda nikauweka mahali pake. Yule mama akaaga akaondoka. Mzee yule akanitazama tu usoni, halafu akarudi chumbani kuendelea kusoma Biblia. Ndani ya dakika 5 kasikia tena hodi. Nikatoka kumlaki yule aliyepiga hodi. Nikaona amebeba kiroba, sijui kumuitaje, amebeba kiroba lakini kimejaa. Sikupokea. Akaniuliza, mchungaji yupo? Nikamwambia yupo. Akaniambia niitie. Kwa hiyo nikaenda ndani, sikupokea mzigo, nikamwambia baba kuna mwingine tena. Baba akatoka. Alivyotoka yule mzee naye hakuwa na muda wa kupoteza. Akamwambia mchungaji, nimeona umetembelewa na watoto, nimekuletea karanga debe moja zilizomenuliwa, ule na watoto, na zikibaki wabebe wapeleke zawadi nyumbani. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.